Tukiendelea ni kuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko na watu wengine waliotajwa katika kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 357 wameagizwa kujadiliana na kuelewana na mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Wakati huo huo, naibu chansela wa chuo kikuu cha Maasai Mara Mary Walingo na watu wengine watano wamekanusha mashtaka ya kufuja shilingi milioni 177 mbele ya mahakama moja ya Nakuru. Waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 kila mmoja.
So you are saying you will not be able to?
We cannot. We will not be able to lodge a credible, proper defense.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko na watu wengine ambao wametajwa katika kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 357 wameagizwa na hakimu mkuu Douglas Ogoti kuwasiliana na mkurugenzi wa mashtaka ya umma ili kuelewana. Haya yanawadia baada ya upande wa utetezi kumfahamisha hakimu huyo kuwa mmoja wa washukiwa Patrick Mwangangi aliaga dunia, hali iliyomfanya hakimu kumtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuthibitisha uhalali wa kibali cha kuzikwa kwake kilichokuwa kimewasilishwa mahakamani. Wakili mkuu wa upande wa utetezi Cecil Miller alithibitisha kuwa walikuwa wamekabidhiwa taarifa zote za mashahidi. Kesi itatajwa tarehe 25 mwezi Septemba mbele ya hakimu mwandamizi Kagure Nyutu. Wakati huo huo, siku moja baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuagiza kushtakiwa kwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Maasai Mara Profesa Mary Walingo na watu wengine wanne ambao ni pamoja na naibu chansela anayehusika na masuala ya fedha Profesa Simon Olesino, afisa anayeshughulikia masuala ya fedha Ansalet Okumu, Profesa John Obere ambaye ni kaimu naibu chansela anayehusika na masuala ya masomo na masuala ya wanafunzi baina ya mwaka wa 2016 na 2019 na dereva wake Nur Hassan Abdi. Watano hao walikanusha madai ya kufuja pesa za chuo hicho. Walifika mbele ya hakimu mkuu wa Nakuru Elizabeth Usoi kupitia kwa video ambapo walikanusha kutoa kwa njia isiyofaa shilingi milioni 177,754. Watano hao waliachiliwa kila mmoja kwa dhamana ya shilingi milioni 10 pesa taslim au bondi ya shilingi milioni 20 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 11 mwezi Septemba. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.